Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Herushingo Festo Babona akiongea wakati wa mazishi kijijini hapo amesema tukio hilo limetokana na ugomvi uliozuka kwenye pombe ambapo askari polisi hao Koplo Peter Mrimba na Sunday Simon walimpiga, huku chanzo cha ugomvi kikielezwa kuwa ni deni ambalo marehemu Gaspar Mussa alikuwa akimdai mmoja wa askari hao. Kwa upande wake, mganga mfawidhi katika hospitali wilaya ya Kasulu Dr. Jonathan Bujiji amesema walipokea maiti ya marehemu na kwamba chanzo ni kipigo kilichosababisha kuvuja kwa damu nyingi mwilini na kuvunjika kwa bandama.
Tukio hili la polisi kwa kweli walilofanya ni la kusikitisha, ni la aina yake, kwa ni kitendo cha kulaani kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kwa kila binadamu yeyote anayependa haki.
Askari ulileta mwili wa marehemu, kwa maana kwamba nimeita marehemu kwa maana kwamba alikuja amekufa hapa kwetu. Askari hawakuwa wanajua kama amekufa, kwa maana kwamba walitaka uthibitisho wa daktari kujua kwamba mtu amekufa au bado yuko hai, lakini daktari wa zamu aliyempokea alibaini kwamba tayari Gaspar alikuwa tayari amefariki.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Kigoma Fraser Kashai amesema askari hao watafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi wa awali kukamilika.
Baada ya ugomvi huo walimkamata na kumweka mahabusu kituoni hapo kwa kosa la kufanya fujo. Mtuhumiwa huyo alifariki dunia muda mfupi baada ya kufikishwa hospitali ya wilaya Kasulu. Askari hao wamekamatwa kwa mahojiano kuhusiana na tukio hilo. Uchunguzi wa tukio hilo unaendelea na askari hawa watafikishwa mahakamani baada ya taratibu za mashtaka ya kijeshi kukamilika.
Nikiripoti toka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ni Deogratias Nsokolo wa ITV.